Bibi, unataka kusema nini? Neno la mwisho. Wandamba wanakusikia na Wandamba wanafurahi sana wakisikia watu nyinyi wa zamani.
Sasa hivi nitapigiwa simu kutoka Mwanza, yani maneno hayo wenyewe.
Na kwa kweli Mungu amekujalia sana. Meno yako bado unayo, macho unaona vizuri.
Meno ninayo yako wapi wewe utakuja?
Hujawahi kuvaa miwani wewe?
Nimewahi kuvaa miwani miaka 7.
Miaka 7. Lakini sasa si unaona hata mimi unanitazama vizuri tu hata
Ya hapa wananiambia lenzi yako nguvu haina.
Okay.
Bibi ana biashara zake, fanya biashara,
Na sasa hivi mimi najitahidi usitegemee nguvu ya mwanaume.
Sawa kabisa bibi.
Mwanamke naye atafute. Mimi bibi yako nauza extreme, nauza ubuyu, nauza sabuni ya mwarobaini.
Aha. Aha.
nauza dagaa.
Okay, unauza ice cream, unauza ubuyu, unauza dagaa.
Dagaa
Okay.
Na sabuni za mwarobaini.
Sabuni za 40.
Natoka Tanga ninaletewa hapa.
Ah.
Natafuta wateja.
Nani anayekuletea?
Kuna baba moja ndio kana kiwanda chake.
anampigia simu mtu anamletea.
Aha. Okay. Kwa hiyo jamani, kokote mliko, bibi anasema yeye anajishughulisha. Yeye ni mjane mjasiriamali, miaka 93 anajishughulisha.
Mjasiriamali,
Ukiweza basi kumtia moyo, kumpa sapoti kokote uliko. Najua mbali huwezi kununua ice cream lakini sabuni, dagaa na vitu kama hivyo, unapokuja kumuona hapa basi itamtia moyo, itampa faraja na bibi atafurahi, bibi atafurahi.
sabuni, dagaa.
Wanitumie msingi wangu niliokuwa na mdogo.
Msingi ni mdogo eh. Haya, wajukuu msikilize huko mliko, huko wajukuu na watoto huko msikilize. Bibi anasema msingi wake mdogo. Haya, kazi kwenu. Basi neno la mwisho kabisa. Kabisa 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 la mwisho.
Kabisa kabisa nini? Wewe mwenyewe ulioshika nini kwa watoto wako nini wanitembelee? Hata huyu hata Topisa kwa nini amenisusa? Na tumekuwa pamoja.
Teopista amekususa. Teopista unasikia eh? Hilo neno lako hilo.
Ila la mwisho nawapenda.
Lako hilo utakokota tulikuwa wote mpaka hivyo utaniona utanikumbuka.
Kwa hiyo nani unamkumbuka? Unamkumbuka Teopista, unamkumbuka nani? Christina?
Namjua Kristina ndoa yake mwenzako nilifanya Kalemera wewe kafunga mwanaume Mluguru. Nikiwa nini?
Unakumbuka vizuri kumbe.
Ha.
Sawa. Clara Twasa.
Kilala namjua.
Twasa unamkumbuka? Haya.
Wakati wenzako nini mpaka mama akasema nilipata hela akasema sasa upate bibi peke yako, mimi mamangu sio bibi yake. Nikaweka mlangoni mwambie hakuna kupita mwali Kalemera. Kalemera panjira.
Huo wimbo unaimbwaje? Unaweza ukatuimbia kidogo bibi Mwali Kalemela?
Basi na ni mwali Kalemera le mwali Kalemera Kalemera panjira. Basi sasa hapa maanake mwali amesimama njiani haingii ndani humu.
Mwali unaendaje? Unasema Mwali Kalemela lele, Kalemela lele, Kalemela lele, Mwali Kalemela panjira.
Mwali Kalemera.
Hapo ndio mwali sasa nakataa kwenda mpaka apewe nini?
Maanake mimi hapa sasa yule mwali anaweza kuja, mimi ni bibi nimekaa hapa nataka mwali anipe chochote pale, ndugu zake watoe chochote kwa mimi.
Ah.
Sasa bibi anapata mahali wanakula kaka nini, mimi bibi napata nini?
Oh. Sasa bibi wajukuu ulionao, mbona huku mjini ungepata pesa sana huku?
Wanapofunga ndoa na waona
Wakifunga ndoa hawakuiti eh? Maanake ungekuwa unazuia kweli kweli. Na wimbo mwingine maarufu ambao Wandamba labda wamekuwa wakiimba, wimbo gani hasa kama unakumbuka?
wanaimba kayai kayai ndamila kulango kayai kayai ndamila banangu.
Kayai.
Maanake mwanaume amekufa. Sasa kanyumba uwanja unawapendea ni kwa sababu nina watoto wangu, nitaondokaje?
Hebu tuimbie bibi kidogo bwana. Hapo si umeimba kifupi sana.
Oh,
Hebu imba kidogo.
wewe imba wewe.
Mi si hujui vizuri. Twende, Ida atakusaidia. Ida atakusaidia. Tunataka
Haya, imba mwenzangu.
Sianzisha
Anzisha, Ida atapokea. Twende bibi.
Kayayere kayai nenga kayaye kayayere kayai nenga kayaye kayai nenga ndamila kulangwa kayaye. Wanaimba hiyo. Maana
Sasa tunapokea wapi? Bibi Ida tupokee bwana.
kayai.
Tunapokeaje sasa? Twende.
Kayayere kayai nenga kayayere ndamila kulangwa
kayae
Kayae.
kayayenga Nikalila bana wangu.
Kayae. Aha. Manake sasa ndio kwamba umesema manake ni nini?
Manake hapo uwanja huu nimekaa kwa ajili ya watoto wangu. Ningekosa watoto wangu, mwanamume kafa, nimekalia nini?
Haya, Wandamba kazi kwenu. Mwenye asili basi hawezi kuitupa, tutafute asili yetu manake hatukuzaliwa Wandamba kwa bahati mbaya. Uwe mjukuu, uwe mtoto. Haya, Hilda una lipi la kusema? Huyo ni Hilda Likonoka.
Chambelo.
Chambero.
Mimi sina la kusema.
Una la kusema? Neno moja kwa Wandamba.
Najivunia kuwa Mndamba.
Unajivunia kuwa Mndamba. Kwa nini hasa?
Asili yangu baba Mndamba, mama Mndamba.
We ni Mndamba kuumeni na kikeni.
Jivunia lugha yangu. Ndamba pyua.
Sio wa mchongo.
Sio wa mchongo.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawaambiaje Wandamba? Wewe Hilda, unawapenda eh?
Nawapenda.
Haya jamani, asanteni sana.
Wanakaribishwa, kuna samaki pia. Kuna kambale, pelege.
Aya, Hilda mfanyabiashara wa samaki, pelege, hataki kuiacha asili.
Anachukua Rufiji anakuja uza hapa.
Anachukua Rufiji na kuja kuuza hapa. Okay.
Nakula pelege, kambale, kitoga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya.
Karibuni, mkiona kwenye mtandao karibuni njoo mchukue hapa. Tutapiga kwenye picha.
Okay.
Karibuni samaki.
Kanisa lako Katoliki bibi ni gani hapo nasali kigango gani?
Hii hapa.
Familia Takatifu.
Familia Takatifu.
Hiyo
Wimbo gani hasa wa Kikatoliki unaukumbuka wewe?
ni toka siku nyingi wanazoimba nyimbo za kisasa najua.
Nyimbo za kisasa uzijui? Tuimbie ile wa zamani, wa Kikatoliki ya zamani ni gani unakumbuka? Unakumbuka ile nani wanaimba sijui uje Roho Muumbaji utazame nyoyo zetu uzijaze neema nyingi uliyeziumba nyoyo unaitwa mfariji paji la aliye juu chemchem ya uzima moto ndanaroga. Aha. Wewe mwenye paji saba. Aha. Cha kuume mwangu. Aha.
Kiagano cha baba
Aha.
Unazisemesha
Nyoyo. Aha.
nia zetu angazi.
sasa tuimbe mpaka kwenye
Tangazie. Na milele na milele. Amen.
sasa ngine na kitabu hapa tena tungeama. Siku nyingine tuna kitabu tunaimba nyimbo za zamani.
Aya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mazungumzo haya pamoja na Hilda na Bibi Victoria Lyaheja. Asante kwa kumpa umri huu, asante kwa neema, asante kwa afya, asante Bwana kwa uzao na wajukuu. Mungu tunakushukuru sana kwa neema yako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tunamkabidhi yeye na watu wote wa boma hii mikononi mwako e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya Wandamba wote wanaotusikia mahali popote katika taifa hili na nje ya taifa hili. Bwana, wewe ndio uliamuru kwamba kwenye taifa hili wawepo watu wanaoitwa Wandamba. Haikuwa kwa bahati mbaya, lakini kwa mpango wako maalum. Tunaomba uwabariki Wandamba.